إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kipindi kilichopita tulizungumzia mwishoni tulimalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar, Allah wawie radhi baba na mtoto, ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'tul ajira ajrahu au a'tul ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu, kuwa mpe yule mwajiriwa wako haki yake au ujira wake, malipo yake, kabla jasho lake halijakauka. Na tukaeleza namna gani watu walivyokuwa si wa kweli, na hasa waajiri si wa kweli, madhalim wanawadhulumu, sasa wanaanza kuwapiga piga danadana. Sasa wewe mwajiri wewe ambaye ni dhalimu, unadhulumu, sikiliza Uislamu umezungumza nini juu ya wewe ambaye haufanyi haki juu ya mfanyakazi wako. Allah katika Suratul Hajj aya ya 61 Allah anasema wama lidhalimina min nasir. Tambua kwanza, madhalim hawana mtu ambaye atakaye wanusuru na adhabu ya Allah. Dhalim katika nyanja zozote, na hasa katika nyanja hii ambayo sisi ambayo tunaizungumzia sasa hivi, unwani ya huququl amil fil Islam, haki za mfanyakazi katika Uislamu. Wewe ambaye unamfanyakazi wako umemwajiri, alafu yeye kakamilisha kazi yako, wewe unampiga danadana, unamdhulumu, pengine unampa mazao kama mmekubaliana 10,000 au 20,000 au 100,000, unampa 20,000 kwanza, unaambia baada ya mwezi uje kuchukua 20,000 nyingine, hivyo unamlipa mpaka miezi mitano ndio ifike ile laki. Tambua Allah, wewe unaingia katika kwanza Uislamu unakuhesabu wewe ni dhalim, na siku ya kiyama hautokuwa na msaidizi. Allah anasema tena katika Qur'an, anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhanie kuwa Allah ameghafilika na yanayofanywa na madhalim. Allah anayaona. Msifikirie kabisa kuwa Allah hayaoni, na usifikiri kabisa kuwa Allah hatatoa haki. Allah atatoa haki, lakini jueni Allah siku hiyo akitoa haki ndio siku ambapo wewe utatafuta msaidizi na hautopata. Ndipo Allah akasema innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Hakika hakuna jambo lingine, hakika hakuna jambo lingine. Allah anawachelewesha tu mpaka siku ambayo macho yatakodoka. Pale macho yatakuwa nje, pale yamekodoka, ndipo mtu hapo ataona sasa leo hakuna msaidizi. Hiyo ni katika surat Ibrahim. Wama halakatil umamu sabiqa, hakuna mambo ambayo yaliyowapata ummati zilizopita zimeangamia, mambo ambayo waliopata ummati waliopita maangamivu, illa bidhulmiha wa baghiha wa taaddiha, isipokuwa kwa dhulma zao na uadui wao na kuvuka kwao mipaka, ala dhuafa, juu ya watu wanyonge, watu madhalili. Mtu mnyonge ukimuona yule mwajiriwa wako mnyonge, pengine anakuja na kibaskeli au anakuja kwa mguu, wewe unaona huyu ni sehemu ya wewe ya kumuonea, unamdhulumu. Tambua Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawapa haki zao, ya ima anaanza kuwapa haki zao hapa duniani na anakamilisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kuwapa haki zao. Allah anasema katika surati Yunus, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, hakika tuliziangamiza kuruni zilizopita, karne nyumati zilizopita kabla yenu. Wakati gani? Lamma zalamu, pale walipokuwa madhalimu, walipodhulumu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kazi yako iwe nzuri, kazi yako iwe na baraka, basi usiwadhulumu wale uliowaajiri katika kazi yako, wape haki yao. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yaumi alqiyama au yawm alqiyama, hakika dhulma ni viza, yule dhalim ataona kiza tu siku ya Kiyama, kiza tu siku ya Kiyama. Kuna watu wana nuru, kuna watu wana taa, wale watu walikuwa ni waadilifu, wana taa, wanakwenda mbele, lakini wale madhalim wataona viza tu. Hebu angalia maneno makali hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema. Ogopa wewe, kazi yako imekamilika, basi yule ambaye alikufanyia kazi mpe ujira wake kamili bila ya kumdhulumu. Usisubiri mpaka kupeleke mahakama ya kazi, usisubiri akwenda kukushtaki sijui kwa nani nani, kwa waziri nani akakushtaki ndio umpe haki yake huko. Pengine ukaonga pesa nyingi, pengine ana pesa anazokudai yule ni ndogo tu, ukaonga huko katika mahakama ya kazi, au ukaonga kwa mkuu fulani ili wewe upate haki. Kwa hiyo uwe makini sana katika hilo. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma mwenyewe. Allah si dhalim, amejiharamishia dhulma. Akasema waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaifanya dhulma kati yenu ni haram, msidhulumiane. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Allah yeye kila mmoja kwa matendo ambayo aliyofanya hapa duniani atakwenda kumlipa malipo kamili. Allah si dhalim. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye kudhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, kwa Mola wako si mwenye kuwadhulumu waja, atawapa haki zao. Ndipo akasema hapa katika hadithi al-Qudsi kuwa ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma mimi mwenyewe. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaifanya dhulma kati yenu ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Hadithi mbili hizi zimepokelewa na Imam Muslim. Kwa hiyo tulikuwa kote huko, tulikuwa katika haki ya kwanza, haki inayosema haqqul amili fil ajri, haki ya mfanyakazi katika ujira. Tumeona namna gani tulivyoeleza kwa mapana yake. Kwa hiyo yule ambaye anayenisikiliza awe mwajiri, ni yule anayenisikiliza awe mwajiriwa, ameuona Uislamu au ameona Uislamu umeeleza nini juu ya haki za mfanyakazi. Tuje sasa katika haki ya pili. Pili, haqqul amil fi lhusuli ala huquqihi, haki ya mfanyakazi katika kupata stahiki zake, allati sharataha ala sahibi alamal, zile walizowekeana masharti na mwajiri. Fayajibu ala sahibi alamal, ni lazima kwa mwajiri an yuwafi alamila huquqahu, amtekelezee yule mfanyakazi, yule mwajiriwa haki zake ambazo walizowekeana masharti, inda taaqudi, pale ambapo walipowekeana mikataba pamoja nake. Wa alla yuhawila intiqasa shay'in, asijaribu kumpunguzia chochote. Fadhalika dhulmun, ni dhulm, na dhulmu aqibatuhu wakhima, dhulma mwisho wake ni mbaya. Kama mlikubaliana kuwa wewe bana nitakupa nauli kule ambapo unapotoka mpaka kufika kazini, basi mpe nauli yake, mpe ujira uwe pembeni na nauli yake iwe pembeni. Ulimwambia utamtibia yeye na familia yake, pengine labda umechagua watu kadhaa kadhaa, basi katika mkataba wenu ule, basi tekeleza hilo. Hizo ndo haki zake natakiwa umtekelezee wewe mwajiriwa. Falislam yahrumu alghubna, Uislamu unaharamisha upunjaji, kama Allah alivyosema katika sura Hud, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, msiwapunguzie watu vitu vyao, mambo yao mkawapunja, msiwapunje, wapeni kwa ukamilifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqarriru dhalika qaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea qaida hii, ni qaida nabawia, ni kaida ya kiutume ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiweka. La darara wala dirar, Hakuna kudhuriana wala hakuna kutakiana madhara. Kama Uislamu unasema la dharara wala dhirar, hakuna kudhuriana wala kutakiana madhara wala kudhuriana. Kwa nini wewe mwajiri unamdhulumu mwajiriwa wako kwa kumpunguzia haki yake? Ni mambo ambayo mmekubaliana katika mkataba, katika maelezo ambayo ya mwanzo yale, wakati kabla kazi haijaanza kufanyika, umeweka mambo 1 2 3 utamtekelezea. Kwa nini usimtekelezee? Matokeo yake leo nauli shilingi 10,000 unakuja kumpa nauli shilingi 5,000. Unaambia nyingine tutakamilisha, lakini hauikamilishi. Kwa nini unampa tabu, unampa dhiki? Mtu anakuwa na madeni, anakopa, anategemea kuwa mwisho wa mwezi atapata kamili, huku tayari kashachukua hela za watu, kumbe wewe unampa nusu. Huku ambapo kunasema ni kudhuriana, huku ni kudhuriana. Leo kuna maisha ya watu hayaendi mbele, yanarudi nyuma. Ukimwangalia na kazi, pengine katika macho ya watu kazi inaonekana ni nzuri, yenye thamani, kumbe kazi ile kwa sura ya nje tu ina thamani, lakini ukija kwa mwajiri sasa ndani kuna mapungufu mengi ambayo unamfanyia yule mwajiri wako. Si jambo zuri. Uislamu umeharamisha. Uislamu hautaki mambo hayo. Uislamu unataka kamili kwa kamili. Mpe kamili kwa kamili. Yeye kakutekelezea kazi yako imeisha, imekamilika, naye mkamilishie haki yake. Usimpunje. Hapo ndipo kutakuwa katika kazi kutakuwa na baraka, kutakuwa na neema, kutakuwa na kupanuka. Leo tunaona watu katika maisha yao, tunaona kazi zao walizianza ndogo tu, lakini leo tunaona wamevuka, wanakwenda upeo wa juu tu. Ukija kuangalia ndani, mtu yule si dhalim, mtu yule mwadilifu, mtu yule anawapenda watu. Leo mfano mtu anafanya kazi, ukiingia mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya mashirika, baadhi ya wafanyakazi, baadhi ya waajiri wanawapa bonus wafanyakazi wao, wanawapa futari, wanawapa daku, wanawapa kila kitu, kila baada ya muda fulani. Pengine kumi la kwanza anajua iftari hii nitakayotoa na daku hii, kumi la kwanza itakuwa inawatosheleza wafanyakazi wangu. Inapofika kumi la pili hivyo hivyo mpaka kumi la tatu. Hebu fikiria mtu huyu ambaye unamfanyia hivi hawezi kunyanyua mikono akakuombea kwa Allah, ewe Allah, mpe baraka bwana huyu katika kazi yake, na mimi nidumishe katika hii kazi. Ewe Allah, mneemeshe huyu, mlindie familia yake, mlindie watoto wake, mlindie mali zake. Hizi dua za watu wangapi? Hebu unawafanya kazi 100 alafu unawafanyia uadilifu, kila mfanyakazi anazungumza anaomba dua hiyo au anazungumza mazungumzo hayo. Wewe katika kazi yako utakuwa na neema ngapi? Utakuwa na mafanikio mangapi? Kwa hiyo waajiri, mrudi nyuma muangalie Uislamu unaeleza vipi kuhusiana na haki za mfanyakazi. Hizi natakiwa mzielewe na muende nazo, kwa hiyo ili mpate neema. Baada ya kuzungumza maelezo hayo, inshallah tutaangalia haki ya tatu katika pati inayokuja inshallah. Lakini kama kawaida yangu, mwisho anapomaliza, napenda kutoa wito huu wa kusubscribe katika channel yetu, na kucomment na vile na kutoa maoni na kushare. Vile vile tutakuwa sisi waungu, sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Mapungufu yetu inshallah yatajazwa na ushauri wenu, yatajazwa na maelekezo yenu. Tunapokea maelekezo, tunapokea ushauri na vile vile tunapokea maoni. Tunapokea maoni, namba zipo utaziona, basi toa maoni inshallah. Na vile vile tunatoa wito kwa wale watu ambao Allah amewapa uwezo kuchangia katika kazi hii ili kazi iende mbele. Vifaa vyetu havijakamilika bado, tuna vifaa vichache sana. Tuna vifaa vichache sana vya kuungaunga ili dawa na mafunzo haya ya Uislamu yafike kwa wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.